Mwanzilishi na mwenyekiti mtendaji wa programu ya Telegram, Pavel Durov, amewekwa chini ya uchunguzi rasmi nchini Ufaransa kama sehemu ya upelelezi kuhusu uhalifu uliopangwa kwenye programu hiyo ya ujumbe, waendesha mashtaka wa Paris wamesema. Durov mwenye umri wa miaka 39 hajawekwa kizuizini, lakini amewekwa chini ya uangalizi wa kimahakama na analazimika kulipa dhamana ya euro milioni 5 ambazo ni takriban shilingi bilioni 15 za Tanzania. Bilionea huyu aliyezaliwa Urusi ambaye pia ni raia wa Ufaransa pia anapaswa kuripoti kituo cha polisi cha Ufaransa mara mbili kwa wiki na haruhusiwi kuondoka kwenye ardhi ya Ufaransa. Durov alikamatwa kwa mara ya kwanza alipoingia kwenye uwanja wa ndege wa Le Bourget kaskazini mwa Paris Jumamosi iliyopita chini ya hati ya kukamatwa kwa makosa yanayohusiana na programu hiyo. Nchini Ufaransa, kuwekwa chini ya uchunguzi rasmi hakuashirii hatia au kusababisha kesi mahakamani, bali inaonyesha kwamba majaji wanaona kuna ushahidi wa kutosha kuendelea na uchunguzi. Durov hadi sasa hajatoa maoni yoyote kuhusiana na kile kilichotokea. Wakili wake David Olivier Kaminski alisema Telegram inatii kikamilifu kanuni za kidigitali za Ulaya na inadhibitiwa kwa viwango sawa na mitandao mingine ya kijamii. Aliongeza kuwa ni upuuzi kupendekeza kuwa mteja wake angehusika katika vitendo vya jinai ambavyo havimhusu moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Kampuni hiyo ambayo sasa ina makao yake makuu kwa Dubai inasisitiza kuwa zana zake za udhibiti zinakidhi viwango vya sekta. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.